Upendo, tena upendo wa matendo, ndio pekee unaweza kumdhihirisha uliyembeba ndani yako. Na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo, mtoto wa Mungu, popote ulipo, ukitazama safari hii ya kusambaza upendo wa Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu Nabii Sanga ameanza mwaka wa 2021 kwa kusambaza habari njema ya upendo kwa watoto wa Mungu katika vituo vitano vya kulelea watoto yatima jijini Dar es Salaam, bila kujali tofauti za imani. Twapaswa kuwapenda jirani zetu kama tunavyojipenda sisi wenyewe, kwa maana tumeamriwa kupenda.
Done to me, I cannot finish. For what you have done, Jesus, I cannot finish. For what you have done to me, I cannot finish. Beloved, let us love one another, for love's from God. And he who loves is begotten of God, and is coming to know and understand God. He who does not love does not and never did know God, for God is love.
Fuatana nasi katika safari hii ya kusambaza upendo wa Yesu Kristo, tukiongozwa na mtumishi wa Mungu Nabii Sanga kwa utukufu wa Mungu pekee.
God is love. In this the love of God was made display, where we're concerned in that God sent his Son, the only begotten Son.
Shalom watoto wa Mungu, tunamtukuza Mungu wa baba yetu wa kiroho, na hivi sasa tumeweza kufika katika kituo cha kwanza hapa Mbezi Makabe, katika kituo cha Umra. Karibu ungana nasi na uweze kutazama ni kitu gani ambacho kinajiri siku ya leo hapa Umra Orphanage Center.
He loved us.
Kwa sababu asili ya mtu ambaye ni mtoto wa Mungu, ni kiumbe wa Mungu, huwa lazima na nini? Na upendo. Kwa mtu yoyote mwenye upendo, kwanza anamjua Mungu na anafanyaje? Ana Mungu. Kwa sababu katika pendo Mungu anafanyaje? Anakaa na anadhihirika, si ndio hivyo? Kwa hiyo tunakwenda kuleta kile ambacho tumetumwa tukulete siku ya leo na Yesu Kristo kwenye familia hii ambayo Yesu Kristo mwenyewe anaipenda kweli kweli. Can you go there?
Million times, I cannot finish. I cannot finish.
Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao.
I cannot finish. For what you have done, Jesus, I cannot
Kama unavyomuona mtumishi wa Mungu Nabii Sanga akifanya kama vile alivyoagizwa na Yesu Kristo bila kuangalia utofauti wa kiimani na kiitikadi. Matendo makuu kama haya ndiyo yanayoonyesha hakika Yesu Kristo ni pendo na anatupenda. Safari ikaendelea kwenda kituo kingine kuonyesha upendo wa Yesu Kristo kwa njia ya matendo. Mpendo mtazamaji wa POG Family TV, na hivi sasa tupo katika kituo cha pili, na hii ndio staili ambayo Jehovah Word ametuchagulia kuanza mwaka kwa mtindo huu, na tuko katika kituo cha Chad in the Sun, na kuna mengi ya baraka ambayo tumeandaliwa siku ya leo mahali hapa. Karibu ungana nasi uweze kutazama ni kitu gani ambacho kitajiri siku ya leo.
Sisi tunakaribisha wageni na pia tunashukuru kwa ujio wenu siku ya leo, kwa sababu unatujali sana sisi kuliko mambo yenu. Ndio maana nashukuru sana mchungaji sana.
Nashukuru sana.
Familia nzima.
Kwa maana Mungu aliyewaumba wanadamu ndiye mwanzilishi wa utoaji.
Nashukuru sana.
Alimtoa mwanae mpendwa Yesu Kristo ili afe, ili kila amwaminie apate kuwa na uzima. Si kwamba hakumuhitaji, bali alimuhitaji, lakini alimtoa. Usitoe kitu ambacho haukihitaji. Toa kile ambacho unakihitaji, lakini unakitoa. Toa unachokipenda, lakini unakitoa. Hata Ibrahim alimtoa mwanaye mpendwa Isaka. Alimpenda, lakini alimtolea Mungu. Kwa maana kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Love one another.
Mungu ni Thank you, Father. Thank you so much.
Tunashukuru sana kwa moyo wako, uendelee kutukumbuka sisi.
Thank you so much. Asante sana.
Asante, ubarikiwe sana na familia yako nzima.
Asante sana. Asante sana.
Sisi tutaendelea kukuombea kuwasaidia wahitaji.
Asante sana. Nayo pia. Watoto, hizi ni zawadi ambazo tumeleta. So we thank God kwa sababu hakuna mwanadamu anaweza kutoa kwa moyo wake ila ni Mungu tu peke yake. Remember one thing, kumbuka kitu kimoja kwamba all of us it is God caring us. Sisi wote ni Mungu afanyeje? Anatutunza.
Mungu aliye katika kao lake takatifu, baba wa yatima na mwamuzi wa wajane, ndiye atendaye mambo haya kwa watoto wake kupitia mtumishi wake Nabii Sanga. Mpendwa mtazamaji, bado tunaendelea na zoezi la utoaji kwa wale ambao wamekusudiwa na Jehovah Word. Na tumefika hapa Magomeni katika kituo cha Umra kama unavyoweza kuona hivi sasa, na wenyeji wetu wametoka kuweza kutupokea sisi wageni wao. Habari yako mama?
Karibuni sana, marahaba, mjambo.
Shikamoo.
Marahaba, karibuni.
Asante sana za hapa.
Karibuni sana.
Nzuri.
Za hapa ni nzuri. Tumefurahi kuwaona.
Asante.
Tumefurahi kuwapokea.
Na sisi tunamshukuru Mungu leo tumeweza kuwatembelea tena.
Asante.
Asante sana.
Hii imekuwa ni mara ya pili mnatutembelea. Hatuna budi ya kusema Mungu awabariki.
Amina, asante sana.
Karibuni.
Mimi Nabii Sanga na watoto wangu wa kiroho wote, familia ya Nguvu ya Mungu kuja nao. Mungu ametutuma tuje Umra, yaani hapa hichi kituo. Tuje nini? Umra hapa. Katutuma tuwaletee zawadi. Mambo yote anayafanya nani? Ni Mungu, si ndivyo? Na upendo ambao hauna matendo, huo sio upendo. Kila upendo lazima uambatane nini? Na matendo, si ndivyo? Haya.
Beloved, let us love one another, for love's from God. And he who loves is begotten of God, and is coming to know and understand God. He who does not love does not and never did know God. For God is love, yeah. God is love. In this the love of God was made display where we're concerned, in that God sent his son million times, a million times.
Watoto, yes, hizi ndio zawadi ambazo nimetumwa na Yesu Kristo kuwaletea, kwa sababu Mungu ni pendo, na hii ni ishara ya kwamba Mungu ndiye anayekiatamia kituo hichi.
Safari ya kuonyesha upendo wa Yesu Kristo usio na mipaka, usioangalia tofauti ya kiimani na kiitikadi, iliendelea hadi kituo cha nne, kituo cha kulea watoto yatima cha Kiislamu Maunga, kilichopo Hananasifu Magomeni.
Nimekuja Maunga Orphanage Center. Hapa ndo Maunga, nimekuta ubwabwa na maharage hapa. Ehe, jamani salama. Nimekuja Maunga hapa. Ehe. Bi Maunga mwenyewe sijui kama nimemkuta au sijui hayupo.
Mwaka huu baba.
Bi Maunga. Leo
Kila siku Maunga unamfikiria.
namfikiria.
Jamani wao. Karibuni.
Leo nimekuja chochoroni.
Nakwambia nimefurahi.
Umeona sasa?
Ulivyokuja tofauti na sasa hivi. Unaona baraka yako?
Umeona mambo haya? Umeona sasa safi kabisa.
Baraka hii umeitia katika nini? Karibu. Unaona?
Safi. Mambo mazuri.
Karibuni.
Asante sana.
Karibuni viti bwana.
Asante sana.
Mimi nashukuru kila siku nilikuwa nasema atatukumbuka au mwaka huu katusahau. Kumbe mwaka huu ulikuwa mwaka wa kutembelea hapa.
Hapa huu mwaka mpya kabisa.
Miaka yote nasema njoni huko njoni, lakini mwaka huu kasema hapana. Pale walipo nitakwenda kuwatembelea mimi. Karibuni.
Mlezi wa kituo cha Maunga ameguswa na namna ambavyo Nabii Sanga anafanya kazi ya Mungu na uhalisia wa Mungu anayemtumikia. Akawa na haya ya kusema.
Mimi sijamsikia bwana huyu akisema jamani leo Anahutubia huko, anasema watu watapona, hata kama hana miguu atapata miguu.
Amen.
Mimi sijakusikia. Unasema mimi hata nitamwomba Mungu kivyangu. Uongo?
Ni kweli kabisa.
Lakini sema jamani, leo kuna mafuta ya upako, unasema kama yapo nitayafanya mwenyewe ninavyojua. Lakini sitoi matangazo zaidi, yule unakuwa saa nyingine uongo, watu wanakuwa wakubali.
Kweli kabisa Maunga. Kweli kabisa.
Wewe unafanya vyako unavyojua na Mungu atakujalia vile vile. Lakini leo jamani, muje kuna mafuta ya upako, kama mtu atembea atatembea. Basi wangalikuwepo viwete. Kwa nini viwete wamekuwepo? Kwa nini wamekuwa wengine hawana macho? Hospitali zipo, basi wangetoka hospitali wakaja kutibiwa huku. Lakini yale tunasema kila mtu na utafutaji wake wa riziki. Au uongo?
Ni kweli kabisa.
Anapokuja mtu ana shida zake, basi jamani msaidieni hapo, unasaidia. Uongo kweli?
Ni kweli kabisa. Sasa hivi Bi Maunga leo mmekuja na zawadi.
Karibuni.
Bi Maunga kama kawaida yangu leo nimekuja na zawadi hapa. Unipe tu eneo la kuweza kuhifadhi hizo zawadi hapa. Si nipake sehemu gani hapo hizo zawadi kama kawaida yangu.
Kabla sijapokea zawadi kwanza
Na niwasalimie na watoto pia.
utawapata wote.
Ehe.
Mimi nakujua wewe. Akubariki sana. Akubariki sana. Kwani dini unajua nini? Kwanza imani yako. Imani yako ukiwa umeamini kile unachokiamini, basi ndo dini tosha. Kuliko ile unaweka bango jamani, niko hapa. Wewe Mungu je, unamtangazia hivyo au unatangazia watu? Mungu ndo yeye. Uone yeye kama anafanya nini kweli.
Naomba usaini. Usaini hapa.
For what you have done to me, I cannot finish. Beloved, let us love one another, for love's from God. And he who loves is begotten of God, and is coming to know and understand God.
Mungu anasema katika Kumbukumbu la Torati sura ya 15 mstari wa 11, ninakuamuru na kukuambia, mfumbulie kwa kweli mkono wako nduguyo, mhitaji wako, maskini wako katika nchi yako.
He who does not love does not and never did know God, for God is love. God is love. In this the love of God was made display where we're concerned, in that God sent his Son, the only begotten Son, into the world so we might live through him.
Hii ndiyo Injili ya kweli tunayopaswa kuiishi. Tumeamriwa kupenda. Ni Mungu pekee anayestahili kusifiwa kwa matendo makuu haya ya upendo kwa watoto wake anayoyafanya kupitia mtumishi wake Nabii Sanga.
Yeah. So that we might live through him. In this the love, know that we love God, by that he loved us and sent his Son to be sacrificed for us.
Bi Maunga sana mwenye kutembelea.
Nashukuru sana. Mwenyezi Mungu ndio atakulipa. Unayoyafanya ni akiba ya kesho kama ni benki. Kwa hiyo benki yako hii isifilisike na kitu chochote. Mwenyezi Mungu akuongezee imani na imani zaidi. Wewe na watoto wako utawazaa, Mungu awalinde na wasome vizuri. Wazazi wako walioacha dunia vile Mwenyezi Mungu aweke katika pepo za Firdausi filijana, wasiwe katika pepo mbaya mbaya. Karibuni sana jamani. Mimi nashukuru Bwana Sanga kwa imani yako na upenzi wako usahau. Mimi mwenyewe mpaka ninasema kwa nini safari hii hajanikumbuka? Lakini nikasema hapana, iko siku atanikumbuka. Na kweli ilikuwa uko ndani ya moyo wako na leo umefanikisha. Karibu sana.
Asante sana.
Love, he's living in love.
Kama alivyoagizwa na Mungu kufika vituo vitano vya kulea watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu. Muda haukuzuia Nabii Sanga kufika kituo cha tano, Watoto Wetu Tanzania, kilichopo Mbezi, na haya ndiyo yaliyojiri.
Si familia yetu na huduma hii haina dini wala kabila, tunachoamini katika upendo tu, sababu tunaamini Mungu ni upendo na ni Mungu ni wa watu wenye mwili, na Mungu hana dini wala nini wala kabila. Mungu ni wa wote wenye mwili. Anasema Mungu ni pendo, na asiyependa hana Mungu kabisa na hamjui Mungu kabisa. Kwa hiyo sisi kwa sababu tumekataa kutokumjua Mungu na kutokuwa na Mungu, ndio maana tumeamua tutembee kwenye maagizo yake ya kusambaza upendo. Kwa hiyo zawadi ambazo tumetumwa na Yesu Kristo leo kuzileta mahali hapa, tuvishushe tuweze kuviwakilisha hapo ili tuweze nasi pia tumetoka asubuhi.
Lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizi ndizo zimpendezazo Mungu. Yesu Kristo anatuasa tusipende kwa neno, bali kwa tendo na kweli. Maana upendo usio na tendo haujakamilika na hauwezi kumdhihirisha Yesu Kristo kwa maneno matupu. Mpendwa mtazamaji wa POG Family TV, naamini umeweza kujifunza mengi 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 ya baraka tangu asubuhi ya leo mpaka kufikia muda na wakati huu katika kituo hiki cha watoto wetu Tanzania. Hakika kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Amefanya namna ambavyo alikusudia. Yote tunarudisha sifa na utukufu mbele zake. Tumeweza kujifunza mengi sana siku ya leo. Huu ni upendo ulio mkuu, upendo kwa njia ya matendo. Na kama maandiko yanavyosema, dini iliyo safi ni ile ambayo inawatazama yatima, wajane na hata wale ambao hawajiwezi. Jehova amekuwa ni mwaminifu sana sana kwetu tangu tulipoanza safari yetu kuanzia saa 5 asubuhi, na hivi sasa tumeweza kuhitimisha kipindi hiki. Ibada hii ya utoaji ni saa 5:30 za usiku. Tunarudisha sifa na utukufu mbele zake. Aliyoyakusudia siku ya leo yametimia kupitia mtumishi wake, mtumishi wa Mungu Nabii Sanga. Asante sana kwa kuweza kuwa pamoja nasi mpaka kufikia wakati huu. Na kukumbusha, huu ni mwaka wa kubarikiwa, the year of blessing. Hauwezi kubarikiwa pasipo kusamehe na kuonyesha upendo kwa wengine. I'm commanded to love, you are commanded to love. Asante sana na Mungu akubariki.
Kutoa ni upendo. Kutoa hakuna dini wala kabila. Usitoe kitu ambacho haukihitaji. Toa kile ambacho unakihitaji lakini unakitoa. Toa unachokipenda lakini unakitoa. Kwa maana kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Love one another.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.